Sure William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Watu wangu, hii vita ya watu wawili nani ataenda kuimaliza? Like Gachagua aliambia Ruto kuwa amekonda na Ruto akamwambia nini? Yeye amefura sijui nini, aende gym. So walikuwa wana body shameana. And guys, we before hata tusonge na mbele, ninataka tuwatch hizi clips mbili, ndio from there sasa tunaweza ongea vile tunataka. Hapa ukitaka kujudge we judge, ukitaka usijudge we usijudge, cause guys, hapana.
Will make sure William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate with cold blooded thief. You cold blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu
So, hey, turudi sasa hapa. Imagine hao ni wale watu wenye at least tunategemea, ama wewe kulingana na hizo maneno ambazo zimesema pale, bila hata kujudge, bila kupendelea, cause najua ya kuna wale tu ambao wanapenda our president, that is William Ruto, kuna wenye wanamchukia. On the other side kuna wenye wanapenda former deputy president Rigathi Gachagua na kuna wenye bado wanamchukia. So bila kupendelea, wewe kiwewe, do you feel like hizo maneno zimetoka kwa midomo za wale watu wawili ni maneno ambazo ziko na heshima mbele ya Wakenya? Mbele ya mayouth wale na ambao at least siku moja wanatamani kuwa pale mahali ambapo wako. For me I feel like yeah, esa, kuna unajua si lazima maybe mtu akikubody shame you body shame back, au mtu akikutusi unarudisha. Saa zingine tunanyamaza, saa zingine tunajifanya hatujaona, tunajifanya hatujasikia. Because guys, as a leader ni lazima utulead kuwa role model, hmm? Ni wewe mwenyewe ndio unatutengenezea njia, na ile njia ambayo unatutengenezea ndio tutafuata. Hmm? Mi sikuona hiyo kiwa kitu mzuri. Yes, walifanya kitu mbaya, Gachagua alikosea, but for our president sikuona ikiwa right yeye kurespond back. Hmm? Si lazima ukitusiwa utusi back. Angenyamaza. Hmm? Angenyamaza enda. Mimi kulingana na hizo matusi ambazo alikuwa anarushiana, mimi naweza sema wote wawili they lacked wisdom. Hakuna mwenye alikuwa na maarifa pale, hakuna mwenye alikuwa na wisdom. You know? Hmm? As a leader kuna vitu zingine hata mtu akikufanyia tu unanyamaza, wacha akufanyie, but wewe mwenyewe usirespond, wewe mwenyewe usifight back. Enyewe hiyo haijaishuhudiwa kwa history, ijawahi shuhudiwa. Na guys, nawaambia that mimi kutoka ni grow nifike mahali nimefika, sijaisikia sarakasi sarakasi za aina hii, ati president na former president wanarushiana maneno. Ewi uongozi ya siku hizi iko na maneno. Sasa kama wamefika level ya kubody shame each other, sisi wenyewe ni Kenya tutajenga ama ni kuanza kutusiana? Tutaanza kutusiana, hmm? Unajua sometimes kuna vitu zina happen na unaangalia hivyo unasema hii nayo tunapotea, Kenya yetu inapotea.
Mpaka siri zenye na ambazo hatukuwa tunajua. Siri zenye na ambazo watu wengi hawakuwa wanajua za Gachagua, za Gachagua. Nimezoea kumuita Gachagua. Guys, msishangae. Amereveal kila kitu. Like ni kama tu amemtoanisha nguo amebaki uchi. Guys, I was surprised bwana. Vile wewe uko surprised, hivyo pia mimi ndo nilikuwa surprised. Na nikakaa chini hivi nikifikiria, that's our president. That's our former deputy president. Na ninawaelewa mahali wamefika ya kutoka day one, hata kutoka former DP akiwa pale. Na watu wawili hawajaisikizana, watu wawili hawajai like sail in the same boat. Like hawajai make kitu, hawajai agree kwa kitu yoyote pale. Like walikuwa wanaishi huyu ako zake na huyu ako zake. Beef yao sijui kwenye ilitoka. But hata kama mko na beef isifike pale. Najua ni wakati wa siasa, najua ni wakati wa kujitafutia kiti, but tafuta kiti tu na heshima. Watu watafute kiti na heshima. Si lazima utafute kiti na matusi, ati ukitusi huyu watu watakuchagua. Watachagua ule mwingine wa bwana. Hizi nini wanatuonesha? They should lead by an example bwana. Wacha wakuwe role models. Wale vijana wadogo wadogo wako pale wanatamani pia kufika pale. At least wakuwe na ile. But kama hizi ndio tabia zinaendelea na president wetu, hizo ni nini? Mimi mwenyewe nilifeel tu, niliaibika na nilishtuka sana na nikashangaa kuona like a whole president. Najua kuna mtu atakuja kunitusi, si ati namchukia, but what he did, the response haikuwa necessary. Angenyamaza na watu pia wangemuelewa. Unajua ukinyamaza si ati wewe ni you are weak. Eh? Ukikosa kuongea juu mtu amekutusi, it does not mean that you are weak, by the way. Inaonyesha the level of maturity and also wisdom. So guys, wewe ulifurahishwa na hizo drama zote za Gachagua, the former deputy president, and our president William Samoei Ruto? Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share for me. I was disappointed because I didn't expect this, hizo maneno zitoke kwa president mzima. So let me know what you think and let's meet. Bye.